Hello guys, mambo vipi? Natumaini ni wazima wa afya. Karibuni sana kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion. Kwa majina naitwa Latifa Isa, ni mwana mitindo lakini pia najishughulisha na swala zima la fashion and design. Hivyo napenda kuwakaribisha kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion tuweze kuangalia mishono yetu mizuri ambayo nimeweza kukuwekea siku ya leo. Kama ni mara yako kwanza kuangalia video hii, basi tafadhali naomba bonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe yako chini ya hii video. Baada ya hapo utabonyeza alama ya kengele ili usipitwe na taarifa zetu kila tunapokuwa tuna upload video. Lakini pia usisahau ku like, ku comment na kushare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki.
Sasa vipenzi vyangu, siku ya leo tutaweza kujionea mishono mizuri ya kanga, vilemba, hivyo usiondoke, baki hapo hapo. Twende tukaanzie na mshono wetu wa kwanza wa outfit moja nzuri sana. Tukianzia rangi yake ilivyoweza kudisainiwa, muonekano wake, mikono mirefu, lesi imetawala katika mikono, muonekano wake ni mzuri sana. Tukiendea na vazi hilo hapo, tuanze na makeup, tuanze na hairstyle ilivyoweza kupangiliwa hapo. Tunaona kabisa kuna rangi mbili, black and gold, imeweza kupendeza sana. Na pia kuna muonekano mwingine wa hiyo dress hapo ni ya red, ni nzuri, makeup imefit, hairstyle yake ni nzuri sana na ina muonekano mzuri. Kwa hiyo ndani ya TZ Fashion, mpendo wangu, tutaanza kuanzia hairstyle, makeup pamoja na mishono ambayo mtu ameweza kuvaa. Kwa hiyo utakapokuwa ndani ya TZ Fashion utajifunza mambo mengi sana. Kufunga kilemba, kama unapenda kufunga kilemba, basi utaweza kujifunzia hapa TZ Fashion ukiwa unaangalia video zetu mwanzo hadi mwisho. Halafu pia tuangalie na nguo nyingine hiyo hapo. Hiyo ni nguo ya wedding, ni nzuri muonekano wake. Angalia hiyo blue color ilivyoweza kushamiri hapo, imenogesha sana katika muonekano hiyo huo hapo. Lakini pia kuna nguo nyingine hii hapa, mshono huu hapa ni outfit moja nzuri, rangi zake, angalia rangi zake ya green imeweza kuvutia sana katika muonekano huo. Tukiendea na vazi hilo hapo, short dress, outfit imekaa vizuri sana. Maua yameweza kupendeza sana katika muonekano huo wa hilo vazi. Tukiendea na vazi jingine ambalo la kupasua. Mavazi haya ya kupasua, mpendo wangu, sasa hivi yana trend sana, yanapendwa sana sana sana. Kwa hiyo mavazi mengi yanakuwa ni ya kupasua, au kuna mavazi ambayo unafunga lesi kwa hapo, unaweza ukafungia lesi pembeni au unaweza kufungia lesi kwa mbele. Kwa hiyo hayo ni mavazi ambayo yamekuwa hot sasa hivi. Tukiendea na vazi jingine hilo hapo, tukianzia na kilemba, makeup inaendana kabisa na vazi ambalo ameweza kuvaa hapo. Kilemba kimefungwa vizuri sana na ameweza kupendeza sana. Muonekano wa kilemba na dress ambayo ameweza kuvaa, angalia butterfly hapo, kuna huyo butterfly mmoja mzuri sana. Nilishazungumza kuhusiana na masuala zima la butterfly, vipepeo wanaweza kukaa katika nguo, na hivyo tumeona hiyo hapo dress imeweza kuvakiwa na butterfly. Tukiendea na nguo pamoja na vilemba ambavyo vimeweza kufungwa, unaweza kama hapo kumix, unaona wa white and yellow au white and yellow, inakuwa ni nzuri sana. Tukianzia na kitambaa hiko hapo, kilemba iko hapo kimefungwa vizuri sana, ngazi ngazi zake. Tukienda na makeup na kuwa kabisa kwamba imeweza kupendeza sana. Kwa hiyo hizi ni green and pink, na hapo tukiendea hapo ni silver and blue, imeweza kunogesha hapo. Na hapa tukiendea kuna green na charming gold. Kwa hiyo yani I mean kwamba rangi zinakuwa ni nzuri sana. Tukiendea hapo kuna rose imeweza pia kutawala hapo, kuna rose color ni nzuri na yani rose gold. Yani ni rose lakini ina gold. Kuna orange and blue hapo tunaona kabisa hapo mionekano yake ni mizuri sana. Kuna chocolate brown na ivory hapo, kuna chocolate brown and ivory tunaona hapo, lakini pia kuna muonekano mwingine huo hapo. Tukianzia kilemba, makeup, outfit, angalia hivyo hizo kamba kamba za mikono ni nzuri sana na zinapendeza sana. Kuna meat hapo, kuna meat green jamani, katika hapo tunapoona kuna meat green moja nzuri na imependeza sana. Kuna mionekano mingine ya mishono kama hiyo hapo ambayo tunaiona hapo, hiyo ni brown nzuri inapendeza sana. Nilishazungumza hapa kuhusiana na kuweza kufunga mishono. Kwa hiyo unaweza kufunga lesi kwa upande wa kushoto au kulia, au unaweza kufunga katikati na inakuwa na muonekano mzuri sana. Tukiendelea na vazi hilo hapo, sketi ya tight, mikono mirefu, amependeza sana. Ukiangalia hiyo ameweka bob style juu, ameweza kupendeza sana.
Tukiendea na mshono mwingine, kuna mshono hapa ameweza kusuka, tunaona muonekano wake ni mzuri, makeup ipo very simple, simple makeup hiyo, amependeza sana. Kuna hiyo hapo batiki ni nzuri, yani batiki yake ni nzuri sana na ina muonekano mzuri. Tukiendea na vazi hili hapa, vazi hili hapa nimeweza kuweka mbele pamoja, nimeweza kuweka na muonekano wa nyuma. Muonekano wa nyuma wa hilo vazi ni hilo hapo. Angalia muonekano wake, mpasuo, mgongo uko wazi sio sana, lakini muonekano wake ni mzuri sana. Tukiendea na vazi hilo hapo ambalo lina muonekano mzuri, ni la tight, mikono yake mizuri sana na imeweza kupendeza. Haya, tukiendea na vazi hilo hapo. Hapa tuzungumzie kuhusiana na swala zima la makeup na kilemba kilivyoweza kufungwa. Makeup ni nzuri, imetulia, ukiangalia wanja wa brown ni mzuri sana, lakini pia kilemba kimefungwa vizuri sana. Kwa hiyo utakapokuwa ndani ya TZ Fashion utakuwa unajifunza mambo mengi sana. Tukiendea na vazi jingine hilo hapo, angalia kilemba kilivyoweza kufungwa. Outfit yake moja ni nzuri sana, lakini pia kuna mishono ya kapo nimeweza kuweka hapa. Mishono ya kapo ni mizuri sana. Tukiendea na muonekano makeup pamoja na hiyo wig ambayo ameweka hapo ni nzuri sana na imeweza kupendeza, ya rangi ya purple. Kwa hiyo unaweza ukachoose purple au black na ukaweza kupendeza katika muonekano wako wewe ambao vile ambavyo utakavyokuwa unataka. Kwa hiyo siku ya leo tutakuwa tunazungumza kuhusiana na swala zima la muonekano, tukianzia na hairstyle, makeup pamoja na mishono ambayo ipo hapa. Tukiendea na vazi hilo hapo green imeweza kupendeza sana, lakini pia vazi zima la kanga ni hili hapa, ameweza kufunga kilemba kwa juu. Vazi zima la kanga ni hilo hapo, ni zuri na muonekano mzuri sana. Tukiendea hapa hilo vazi, vitambaa viko viwili, kuna kitambaa cha lesi pamoja na kitambaa cha kawaida ambako kiko ndani, unaweza kuweka kama koti na ukapendeza sana katika muonekano huo. Tukiendea na vazi jingine hilo hapo, lesi imechanganywa na kitambaa imechanganywa na kilemba ambacho ni kizuri sana na kina muonekano vizuri, kitenge kimetulia sana hapo tunavyoona. Lakini pia kuna nguo za stara kama hizo hapo tunavyoona hapo. Hizo ni nguo za stara, ni nzuri na zina muonekano mzuri pia. Kilemba kimetulia sana, stone stone zimetawala katika kilemba. Nguo yake ni nzuri sana na muonekano mzuri wa kupendeza. Lakini pia kuna muonekano mwingine huo hapo wa kilemba kichwani, ameweka na kikofia, ameweza kuvutia sana. Tukiendea na hapo tunaona makeup nzuri, golden white imeweza kushamiri hapo, imependeza sana. Muonekano wa makeup ni nzuri, nywele ameweza kuwekea vizuri sana, ameachia kwa nyuma, amependeza sana katika muonekano huo. Pia kuna black and gold kama hivyo ambavyo tunaona hapo. Black and gold ni nzuri na inaweza kupendeza sana katika muonekano wake. Na pia kuna white and cream kama hivyo tunavyoona. Hina, angalieni hina imepakwa kwa ustawi sana, imepakwa kwa muonekano ambao mtu hawezi kujua kama ameweza kupaka hina. Lakini tukiendea na vazi jingine hilo hapo, zote jamani nimewekeni outfit mbalimbali nimeweza kuweka katika video hii, zote ni nzuri na za kuvutia sana. Ukiangalia hiyo hapo nguo ya wedding nzuri, imechanganyiwa rangi, inaona muonekano mzuri na kupendeza. Mimi sina la ziada, asanteni sana kwa kunisikiliza. Bye bye.